Wahenga walisema baniani mbaya kiatu chake dawa. Msemo huu unajidhihirisha kupitia nyuki, namna alivyo hatari anapochokozwa na binadamu, lakini mazao yake ni dawa zinazoelezwa kutibu magonjwa mbalimbali. Mbali na mazao ya asali, nyuki pia hutoa maziwa ambayo kitaalamu huitwa Royal Gel na sumu ambayo hutumika kutibu magonjwa na kuondoa muonekano wa uzee. Akizungumza katika mahojiano ya moja kwa moja maalum na Mwananchi Digital leo Oktoba 4, 2021, daktari wa tiba kwa kutumia nyuki na mazao yake kutoka Tanzania International Bee Limited, Dr. Musiba Paul amesema ukitumia maziwa ya nyuki utaona ngozi yako inabadilika.
Sasa utajikuta kwamba kwenye matumizi yetu kama mtaalamu wa matibabu kwa kutumia nyuki na mazao yake, tunatumia maziwa ya nyuki kama anti-aging, kuondoa uzee. Kwa hata kama ni mtu na miaka 60, ukitumia maziwa ya nyuki katika utaratibu ambao unaofaa, utaona hata ngozi yako inabadilika. Sio ngozi tu, hata viungo, mpaka brain, akili, au ina akili ya miaka 60. Ubongo wako unarudi kuwa na akili ya ujana. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, hata mwili unakuwa na nguvu. Hiyo tunaitumia kama anti-aging. Lakini kitu kingine pia tunaona malkia ndo anayezaa, anayetaga mayai. Nyuki mwingine hatagi, hata kama kuna nyuki wengine wa majike na nini. Malkia tu ndo anayetaga mayai. Sasa kwa siku malkia anao uwezo wa kutaga mayai hata 2000 per day. Kwa hiyo utaona kwamba kazi nyingine ya maziwa ya nyuki kwenye mwili wa malkia ni kwa sababu ya uzalishaji, kumwezesha yeye kuwa na uwezo wa kuzaa, kutaga, tunaita kutaga mayai mengi. Kwa hiyo ukija kitaalamu, maziwa ya nyuki tunayatumia kwenye kutatua changamoto nyingi sana za reproduction, kwa wanaume pia na kwa wanawake. Kwa maziwa ya nyuki yana vitu vingi, yana tunaita kitaalamu yanawezesha secretion ya ovarian hormones zile estrogen and progesterone. Kwa hiyo zinazalishwa kwa wingi kwa kiwango ambacho kinatakiwa kwenye mwili. Kwa hiyo kama zinazalishwa kwa wingi, maana yake mfumo wako wa uzazi lazima ukae vizuri. Kwa ndio maana tunamwona malkia anazaa, anataga mayai mengi sana. Kama ana uwezo wa kutaga mayai hata 2000, ni malkia mmoja tu kwenye mzinga. Kwa hiyo tunapozungumzia maziwa ya nyuki tunazungumzia vitu vingi sana. Kwa hiyo ukija kwenye matibabu tunatumia maziwa ya nyuki katika tiba nyingi sana. Afya ya akili inatumika maziwa ya nyuki kufanya kurudisha memory, kumbukumbu. Maziwa ya nyuki mazuri sana. Lakini afya ya ngozi, maziwa ya nyuki yanatumika kuondoa mikunjo ya ngozi, kulainisha ngozi, yanatumika maziwa ya nyuki. Lakini pia kwa magonjwa kama ya pressure, hizi shinikizo la damu, yanatumika maziwa ya nyuki. Magonjwa kama sukari, diabetes, inatumika pia maziwa ya nyuki. Lakini pia ni kinga ya mwili, kuongeza kuboost kinga ya mwili, maziwa ya nyuki hutumika. Yanaongeza kwa kiasi kikubwa sana kinga ya mwili. Lakini pia tunaona afya ni kinga nzuri ya magonjwa ya moyo, kupanuka kwa mishipa nini ya moyo, lakini maziwa ya nyuki hutumika kukinga dhidi ya hizo athari. Kwa maziwa ya nyuki yana kazi nyingi sana, yana vitu kwa sababu yana vitu vingi sana, yana content kama KFC, protein, vitamin B1, B2, B3 na kuendelea. Kwa hiyo ina content nyingi sana ambazo ni muhimu kwenye mwili wa mwanadamu. Hayo ndio maziwa ya nyuki kwa ufupi. Maziwa ya nyuki yanatumiwa na watu wote, mwanaume, mwanamke. Tunapozungumzia swala la uzazi, ni swala ambalo linawagusa jinsia zote. Ukiwa hata umeoa, kama hamjapata mtoto, huwezi kujua nani ana tatizo. Tatizo linaweza likawa sehemu zote mbili, aidha kwa mwanaume au kwa mwanamke. Kwa mwanaume inaweza ikawezekana labda ukawa huna uwezo wa kutungisha mimba kutokana na sababu nyingi nyingi. Mfano Labda zile mbegu zako hazina mikia, au mbegu zako unatoa mbegu mfu au zina tatizo tu, unakuwa unatoa mbegu ambazo ni immaturity, hazijakomaa. Na pia hata unatoa mbegu chache sana kiasi kwamba haziwezi kusababisha ujauzito. Kwa hiyo huo ni kwa upande wa mwanaume. Sasa inatokea kwamba kwenye ndoa mjapata mtoto, huwezi kusema mwanamke labda ndo azae, hapana. Kwa haya maziwa yanatumika kwa watu wote, jinsia zote. Mwanaume akiyatumia utaona hata kiwango cha uzalishaji wa zile sperms tunaita mbegu zinaongezeka mwilini, kwa sababu maziwa yana increase ile rate ya production ya hizo homoni ambazo zinazalisha tuiwa. Kwa hiyo lakini pia mwili unakuwa active, unakuwa na nguvu. Lakini kama tulivyosema, maziwa ya nyuki yanaboresha afya ya akili, brain. Masuala ya ndoa pia yanahusisha akili. Brain, afya ya akili ikiwa nzuri, huku kwingine pia mambo yanaenda vizuri, sababu brain ndio control box ya mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo maziwa ya nyuki yanatumika na watu wote, jinsia zote na zote, na maziwa yana impact kote kote. Kwa mwanamke pia ni hivyo hivyo. Maziwa ya nyuki ukiyatumia yanakufanya ile karakta yako ya jinsia ionekane, yani iwe active. Kwa sawa? Yani kama ni mwanaume uwe na properties zile za kiume, kama ni mwanamke uwe na zile karakta za kike. Maziwa ya nyuki inafanya kazi. Kwa kama unatakiwa kuzaa, mwili utajitengeneza itakuandaa kwa ajili ya kubeba mimba. Kama unatakiwa kutoa mbegu zenye uwezo wa kutungisha mimba, mwili unakutengeneza hivyo. Umeona, hiyo ni nguvu ya maziwa ya nyuki. Kwa hiyo yanatumika kote kote, mwanaume mwanamke, ni vizuri mkatumia maziwa ya nyuki kama supplement. Unaweza ukayatumia kama unavyoyaona hapa. Haya yamechanganywa, ni asali ambayo imechanganywa kidogo na maziwa ya nyuki. Tuko sawa? Kama inavyoonekana hapa, haya ndo maziwa ya nyuki yamechanganywa kwenye asali.